Tukiwa tunaelekea kwenye international break, ripoti kutokea shirikisho la soka Afrika CAF, yani Confederation of African Football, na taarifa hiyo pia imepostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa TFF, Tanzania Football Federation, taarifa ambayo inahusu mchezo ambao unafuata kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia, ambapo mchezo wa kwanza utapigika Novemba 13 mwaka 2020 huko nchini Tunisia, lakini mchezo wa pili wa marudiano utapigika hapa katika uwanja wa Mkapa siku ya Novemba 17 mwaka huu 2020. Yote hii ni michuano ya kuwania tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON ambayo itafanyika mwaka 2021, yani Africa Cup of Nations. Ripoti hii kutoka CAF chini ya Rais Ahmad Ahmad imeripotiwa hivi, ambapo pia TFF wameweza kuiposti kupitia ukurasa wao Instagram, na hii ni taarifa ambayo inahusu mchezo huo. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeruhusu watazamaji kwenye mchezo wa kufuzu AFCON kati ya Tanzania na Tunisia utakaochezwa Novemba 17 mwaka 2020 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. CAF imeelekeza kuwa idadi ya watazamaji watakaoingia kuwa ni 50% ya uwezo wa uwanja. TFF inawasiliana na serikali ili kukidhi matakwa ya CAF katika mechi hiyo. Mechi ya kwanza dhidi ya Tunisia itachezwa Novemba 13 mwaka 2020. Kutoka kwa Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa shirikisho la soka hapa Tanzania TFF, Tanzania Football Federation. Hiyo ni taarifa ambayo inahusu mchezo kati ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Tunisia, ambapo wanawania tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON ambayo itafanyika mwaka 2021. Lakini pia tunafahamu kwamba 50% ndio itakayoruhusiwa ya mashabiki kuingia uwanjani, na uwanja wa Mkapa unaruhusu wa mashabiki 60,000. Kwa hiyo kwa 50% moja kwa moja hapo mashabiki 30,000 tu ndio ambao wataruhusiwa kuingia uwanjani. Moja kwa moja uwanja utakuwa haujajaa mwanamichezo. Comment yako nini kuhusiana na mchezo wa kwanza, lakini pia mchezo wa pili ambapo utapigika hapa nyumbani? Je, tunafuzu tena? Kwa sababu ni miaka 40 ilipita ndio Watanzania waliweza kufuzu AFCON. Je, vipi kuhusiana na mwaka ambao unafuata? Tutaweza kuunganisha au tutasurvive kidogo then tutafuzu tena AFCON? Mimi naitwa Idmula, dondosha comment yako. Hii ni SamMisago Sports.